Mpinge shetani, mpingeni shetani. Tunaendelea na sehemu ya pili kutoka somo lililopita. Today now, mpingeni shetani. Resist the devil. Hiki ni kipengele muhimu. Hivi shetani anapingwa? Unaongea kirahisi. Anapingwa shetani? Duniani mtapingana ninyi. Shetani ni vigumu sana kumpinga. Niende hapa. Haya mambo hayako na watu wote. Haya mambo yana watu wachache. Kama wewe unayenielewa hapa vizuri. Kama unielewi pia itakuwa ni vigumu kumpinga. Sifikiri napingwa tu kirahisi shetani. Kwanza ni kuondoe kwenye hiyo akili. Shetani hapingwi kirahisi. Dunia mzima ni mpaka Yesu alipokuja ndo nguvu za kupinga zinaweza kupatikana. Kinyume na hapo ni vigumu kumpinga shetani. Wakati wa Musa na wengine wale tu waliokuwa upande wa Mungu, nje na hapo ni vigumu kumpinga shetani. Nanisikia vizuri? Haiwezekani, sio rahisi. Hili jambo limechukuliwa simple by the way today. But nataka ufahamu mambo ya msingi hapa. Shetani kupingwa is not easy. Nanisikia vizuri? Hii ina watu maalum, hii ina kundi maalum. Hii haiko tu kwa kila mtu, kwa kila mmoja. Aha, inawezekana tu kwa wale wote ambao watakubali kuwa na Yesu Kristo. Bado sikia vizuri, wasikudanganye wowote nje na hapo. Nje na pale wanamfanya shetani kuwa rafiki na hawana amri juu yake, isipokuwa shetani ana amri juu yao. Atawaambia nipeni damu ya kuku nipate kutulia. So ukimpa damu ya kuku manake hujampinga. Asipate anachokitaka na amwachie mtu. Unaelewa vizuri? Asipate anachokitaka, apate kiboko, apate moto, apate bakora ya kutosha, apate adhabu. Sio rahisi kumwadhibu shetani. Ni lazima uwe mtu wa aina fulani, otherwise shetani atakuadhibu wewe. Sema katika jina la Yesu sasa hivi. Sema katika jina la Yesu sasa hivi. Aha, naongea tunaelewa vizuri? Shetani hapingwi kirahisi kirahisi rahisi vile pale. Hii na wenyewe. Amen, amen. Wani nisingetaka kiwe kitu cha kawaida sana kila mmoja tu amna tutachanganyana hapa. Tutachanganyana hapa. Shetani hapingwi kirahisi. Na ni mgumu kupingika. Halo halo. Ni mgumu kweli kweli mpaka apate kiboko, mpaka apondwe kichwa kwanza. Halafu wale wanaomwamini anayemponda kichwa ndio wanapewa mamlaka na uwezo dhidi ya mamlaka za giza. Umesikia vizuri? Lakini ndipo mtampinga naye ndipo za kukimbia, otherwise never. Hakimbiagi kirahisi shetani. Anamkimbia nani sasa? Ikiwa wote wako chini ya utumwa wake, anamkimbia nani hapa? Halo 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 halo. So tunapoongea mpingeni shetani, unaweza kuona this is very simple. Not simple like that. Because many of us today, hey, tuko kwenye hali ngumu tu. Hapingiki huyu. Halo halo. Hapingiki kirahisi, hapingiki. Ndio maana king'ang'anizi na mvumilivu, dunia na wafalme na watawala hawawezi kumpinga shetani. Hawezi kumpinga shetani. Hata alikuwa na mamlaka na manyota na heshima na kupigiwa magoti na kusujudiwa, wao wafalme wetu wale pale hawawezi kumpinga nani? Shetani atawakimbiza mchaka mchaka tu wao. Ataingia kwenye nchi zao, atakaa kwenye mabaraza yao, atafanya kazi nao na atawashughulikia vile vile. Ataingia kwenye vichwa vyao, atakoroga akili zao ili watimilize mapenzi ya kwake shetani. Sikia vizuri, hapa kuna tatizo. Hello. Nimesema kuna nini hapa? Hapa duniani kuna tatizo.
Kuna mpuzi mmoja tunamwita mpuzi, si hapa usimwite mpuzi wewe ambaye bado hujakaa kwenye mikono ni sawasawa ya Mungu Mwenyezi, itakuwa tatizo kwako, itakuwa ajali nzito kwako. Kuna watu wanaomuita mpuzi huyu hapa. Umenisikia vizuri? Na yeye anaelewa, anasema tu okay, ni halali kuitwa hivyo kwa sababu anayeniita hivyo, oh wewe wacha kabisa. Kanisa upo? Milango ya kuzimu haitalishinda kanisa. Sio dini. Nishakwambia siku nyingi, dini weka pembeni kabisa, tunazungumzia kanisa. Many of us we are not a church. Wengi wetu sio kanisa, ni dini tu. That's why tatizo limekuwa kubwa, shetani amekuwa tatizo kubwa mahali pengi, kila mahali. Shetani haogopi mahali, anaingia kila sehemu tu. Umenisikia vizuri? Eh? Oh. Yesu yuko siku 40 anaomba. Siku ngapi? Moto, kama ni moto umewaka kweli kweli eti. Kama ni moto wa maombi umewaka? Kama ni upako? Fire, fire ukweli ukweli. Yule jamaa likapita huko huko kwenye fire, likaja kwa Yesu. Baba Yesu vipi? How are you? Habari ya leo? Naona kama stomach umefunga? Yeah, 40 days. Yes. Now tuongee kidogo. Ah, Yesu kwenye maombi. Yeah. Na hoja na wewe. Badili mawe hayo ya mkate kidogo, naona tit for tat. Ana kwa na mtu wa maombi mazito, Jesus himself. Wewe leo unagalagala kwenye sofa lako, hallelujah, hallelujah. Hapo. Mungu mwema, Mungu mwema. Huko kwenye futi 6, si futi 12 na godoro mlima namna hii. Wewe unapiga magoti, Mungu mwema, Mungu. Watu wako nyikani kwenye milima huko wanagonga na mshenzi huyu hapa ameshaingia. Ambia, Yesu vipi? Mambo yanakuaje hapa nchini? Naona huko siku 40 unapiga kazi huko namna gani? Shetani unamwona vipi eti? Anaogopa maombi yako ya siku 3. Naomba niombe kama Yesu. Kwa hiyo nakuzuia kabisa usije kwangu. Kuna saa nakuja tunaambia Bwana nimekuja sio kwa ugomvi. Tuzungumze tu. Tuongee tu, mazungumzo tu. Kuna mambo nikwambia hapa. Najua una shida ya dunia, una shida ya maisha, una shida ya fedha, au sio bwana? Umekuja kwenye planet Earth, umekuja kwenye ulimwengu huku atakiwa mane huku. Huku atakuwa umiliki, lazima uje umiliki huku. Kwa hiyo ni mambo tu machache tuna mimi ndio niko hapa na nazingatia kila kitu hapa. Angalia kila kitu, cheki mali, cheki madini, angalia dunia ilivyojaa wingi wa mambo. Mimi nitakupatia wewe. Nataka nikupe zawadi. Leo nimekuja kukupa zawadi. Neno moja tu, yani tukikubaliana ukawa unaniheshimu. Sio namna gani vipi yani? Tuheshimiane hapa. Fikiri anamwambia Yesu nipigie magoti. Nani huyo? Anamwambia nani? Nipigie, niabudu. Ah! Shetani unamwambia nani hakuabudu? Yesu, neno la Mungu. Mimi niliomba mbingu na nchi, mimi niliyekuumba. Unaniambia mimi nikupigie, unathubutu kuniambia nikupigie magoti nikuabudu mimi? Ah! Sio kama unamuona shetani jinsi alivyo. Eh? Anamwambia Mungu, anamwambia Yesu, anamwambia aliyemuumba, nipigie magoti. Ana ubavu, ana kiburi ya kuongea hayo. Wewe unasemaje? Wewe ukaambia nipige magoti ndaka, ya kweli kabisa, kweli kabisa. Ha, yani mara moja tu. Ya kabisa kabisa kabisa, niko hapa, niko hapa. Yani hey. Ikiwa anamwambia muumbaji nipigie magoti, wewe angekuambia nini? Ikiwa hakuogopa, hakusita, akajitoa ufahamu, au sio tuseme Yesu nipigie magoti bwana. Wewe vipi? Umekuja kwenye planet Earth, umekuja umefanyika mwanadamu hapa, mimi namiliki. Achana mambo yako ya kiroho hapo, umeshakuwa kama mwanadamu wa kawaida. So now kneel down. I can give you all this. Ili kwamba uishi salama kwenye dunia hapa. Wewe leo ambaye hata uchangamki unangoja tu alhamdulillah. Alhamdulillah. Usikie ninayokufundisha. Uelewe, na ukiwa mzembe vile, oho, kumpinga shetani.
Mpingeni shetani. Neno kubwa, sio dogo, najaribu kudadavulia hivi. Yesu anapomuona shetani huyu hapa hivi anamtizama, haoni kama unavyomuona wewe. Kabisa. Kabisa. Miamba imekutana. Imeandikwa. Shetani anajua pia. Hawajui? Anajua, usifanye vile namna gani? Anajua. Sasa yeye anajua, wewe hujui. Alafu naambia nakushinda. Unajua nini? Nakupinga, hujui chochote. Hujui. Na pia mzembe alafu. Yeye sio mzembe unajua. Yeye sio mzembe. Kwenye kazi yake yeye sio mzembe. Anajua muda ni mchache sana, muda ni mdogo wa kushughulika kwenye kazi yangu. Silali, sichoki, sisinzii. Napambana usiku na mchana. Yuko makini, sio mzembe. Ili ujue kwamba sio mzembe, angalia watu wanao wakokota nyuma yake walivyo anavyowapeleka mchaka mchaka. Au unapoona ujue kwamba mkuu wao sio mzembe. Kama ni ibada ni ibada. Agizo ni agizo. Hata kama linakuuma inabidi ufanye hivyo ili mambo yawe sawa katika utaratibu wetu. Ha? Sio mzembe. Angewachezesha mchaka mchaka watumishi wake, hakuna uzembe. Anajua. Lakini wewe hujui. Halafu tumekuwa mzembe. Mambo ya kiroho hatujui. Then wazembe too simple like that. Then unataka kwamba nataka kushinda shetani, unamshinda vipi? Anajua wewe hujui. Kwa neema tu. Neema yenyewe hujui wala hujaipata bado. Wala uelewi neema inakufundishaje, wala uelewi kanuni za neema zikoje. Wala uiheshimu hiyo neema yenyewe. So unamshindaje huyu? Hello. Mpe Yesu utukufu ese. So kuna mambo hapa, kabla ya kukimbilia tu mambo, kwanza ufahamu vizuri. Uelewe sawa sawa kwanza. Sababu tunaweza tukajipa proud, tukajiproud, tukajisifia, tukaona kwamba tuko sawa, tunaweza kufanya hiki na kile, tunaweza tukampinga ibilisi namna ile Kristo. Kumbe we are very weak. Ni wadhaifu wa kutosha. Tusijipe kiburi kisicho na maana. You have to sit down and to think twice. To think, to think, to think. Hello? Hatukurupuki. Shetani hapingwi kirahisi. Anajua. Kaambia Yesu, kama wewe ndiwe mwana wa Mungu. Ni mwana wa nani? Alimwambia Yesu ni mwana wa Mungu wakati huo? Nani alimpa taarifa za mwana wa Mungu kwamba mimi ni mwana wa Mungu? Alisikia wapi? Ikiwa ni mwana wa Shetani anasema ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, badili mawe yawe ikiwa. Hii hoja imetoka wapi ya mwana wa Mungu? Lini tumeanza hii agenda? I know you. You are a son of God. Nao nakupa challenge. Nakupa challenge ya wana wako wa Mungu. I challenge you. Labda nakupa ni swali la kumtaka mtu achukue maamuzi fulani. Kwamba huyu kumbe nisipofanya hivi atajua mimi siye. Kwa hiyo lini ni thibitisho kwamba ni mwana, ngoja badilisha mawe kwa hapo. Anakupa challenge ili ujiingize kwenye mkenge. Kwa hiyo ana akili eti? Ha? Ana akili. Wewe akili zenyewe za kutafutiza.
Na zina usingizi. Ujinga mkubwa sana duniani huko najua. I'm telling you. Akili ziko wapi? Kutoka mbinguni Mungu anachungulia duniani aone kama yuko mtu mwenye akili. Lakini wenye akili wako wapi? Wote vichwa vyao vimeharibika na shetani. Anayemtafuta Mungu, hamna anatafuta Mungu kwa bidii. Achukia mafundisho, anachukia maarifa. Apendaye mafundisho hupenda maarifa. Ndio akili hizo. Lakini leo watu wapendi mafundisho neno la Mungu, hawana maarifa, ni wajinga. So mbingu zingeangalia kutoka juu, Mungu kama kuna wenye akili, akuta kwa hawana akili. Hawamtafuti Bwana. So utampinga huyu mwenye akili, ana akili shetani. Nataka utambue vizuri mambo. Sometimes msimfanye kichaa sana, alafu nyinyi kumbe hamna hata akili. Hapana. Za kwako zizidi za kwake. Umeeleweka vizuri? Alikosea yeye, we usikosee. Amen. Ili ujue kwamba ana akili, hakutafuta kiumbe kidhaifu kule mwituni akitaka kufanya mission zake. Akamtafuta kiumbe mwenye akili kuliko wanyama wote wa mwituni. Naye nani? Sifa zake za kutumiwa na Ibilisi, mwerevu, akili. Kwa sababu nataka tutumie akili hapa. Haya ni mambo ya akili. So nisikie shinda kijingajinga hivi, hapana. Najua mwanadamu amepewa akili na Mungu, amepewa maagizo. So nami nimtengeneze, nimpeleke wa kusema na huyu mtu, nimpe maagizo yangu, mwerevu, mwenye akili, atakayefanya kwa akili. Leo mambo yanakuja Ibilisi kwa akili nyingi sana. Tena watu mmoja wajinga hivi nyumbani mwa Bwana. Kwani msimezwe ninyi? Kwani usimezwe wewe, akili hamna? Umekataa mafundisho, umekataa elimu ya Mungu, umekataa hekima ya Mungu, umekataa maarifa ya Bwana. Umeamua kutembea na wajinga. Umeamua kuwa pamoja na wajinga. So hutaweza ngamua mambo yatakapokuja kwa akili. So anazo akili. So unampingaje mwenye akili? Unapompinga manake unampinga na nguvu zake, sio? Kumbukeni ana nguvu. Yesu akasema ninawapa amri na mamlaka juu ya nguvu, juu ya shetani na nguvu zake. Once mlikuwa chini, hamkuwa na nguvu, lakini nawapa mamlaka na nguvu dhidi ya. Kwa hiyo ana nguvu. Kwa hiyo unapopinga, manake tuna uwezo wa kupinga nguvu zake, kupinga akili zake, kupinga uwezo wake, unampinga kwa ujumla wake wote na maarifa yake na kazi zake zote. Sasa siku zote nguvu kubwa ndio inayoweza kuzidi nguvu nyingine. Yaani nguvu kubwa kuliko ndio inayoweza kushinda nguvu. Na nguvu yote iliyo dhaifu itashindwa na yenye nguvu. Hello. Kwa hiyo ili kumshinda, ili kumpinga, ina maana nguvu zako ziwe juu, yani ziwe juu. Nguvu ndogo hupigaga magoti mbele ya nguvu kubwa. So kumshinda, kumpinga, we need power, more power than. Ndio tumpinge. Hello? Not easy. Nataka ujue sio rahisi, kwa sababu kuna watu wamechukua mambo rahisi halafu baadaye wanafeli. Nataka ujue sio, inakuhitaji bidii, juhudi na kupambana kwako upande wako wa Mungu. Tukichukulia poa, watu hawatakuwa na bidii yote kukaa na Mungu wao vizuri, kwa sababu rahisi tu. Sio rahisi, ni ngumu kweli. Inahitaji wewe mwenyewe juhudi zako za kukaa na Mungu vizuri, ili nguvu zijenge vizuri kwako. We have no time with our Father. Hatuna muda na baba yetu.
Hatukai miguuni pake kujifunza hekima na maarifa yake. Tukikaa hapo kidogo tu tunasinzia hivi. Baba atakupiga makofi, ondoka hapa mjinga wewe. Siongei na kinyago, mimi siongei na sanamu hapo. Toa macho yote hivi, ueleweki unaenda wapi wewe? Unaongea na shetani kabisa huyu hapa huyu. Ameshakaa hapo. Hawana muda na baba yao, hawana muda. Sema katika jina la Yesu leo hapa. So we are here, tuko hapa ili kumpinga shetani duniani. Nimeshakwambia shetani ni tatizo dunia nzima. Shetani, nani anampinga shetani? Mataifa mbalimbali na nini, dunia imekaa hivyo, haiwezi. Shetani ndio anawagonganisha. Gonganisha huyu na huyu, huyu na yule, si ndio? Takwepa hapa, ambia hapana, hapa wewe una chuki, chukia huyu, wewe iba huyu. Yani ibia yule, ibia yule. Kwa hiyo ugomvi unalipuka hapa. Hamwezi. Ameshawaweza. Nguvu moja tu, msaada mmoja tumebakia sasa, Yesu Kristo Bwana. Mpe Bwana utukufu kama vizuri haya maneno. Hiyo tu peke yake, hapo patakaa sawa sawa. Shetani anawapa rushwa watu, wanafanya mambo yake mabaya, dhambi kwa fedha. Nani atamweza huyu? Ndiposa mwana wa Mungu amedhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Hakuna yote aweza kuzivunja kazi hizi za Ibilisi. Ndio maana wakashangaa sana Yesu akija akiponya wenye ukoma na simple pap, mabubu hop, viwete hep, wakasema hii haijawahi kutokea mambo kama haya, nini hii? Bila shaka ni uweza mkubwa. Wameshangaa kwa sababu isingewezekana kwa namna yote. Ndio huyu naye pia ameonewa, naye ni mwana wa Ibrahimu, haipaswi mwana wa Ibrahimu kuonewa, ni haki yake leo afunguliwe. Hey, go itaondoka haraka. Mgongo unanyoka huu. Nini mambo haya? Ambia ya, haija kutokea hii. Ambia ni uonevu umekaa juu ya mgongo wake huyu hapa huyu. Ni pepo amekaa huyu hapa juu ya mgongo huyu hapa huyu. Kibwengo amekaa hapa huyu. Lazima aachie. Nani? Wanashangaa kwa sababu haikuwezekana, haiwezekani pote isipokuwa huyu ni wa tofauti. Nani? Yesu. Hey. Mpe utukufu Yesu Mwokozi aliye hai. Aha. So because of time now, tuko duniani kwa ajili ya kukabiliana, kwa ajili ya kumpinga shetani. Niliwaambia wakati fulani, chochote kisichopingwa kina haki ya kukaa, lakini kinachopingwa hakina haki kukaa. Kama hamtampinga hataondoka, hataenda, atafanya kazi kwa sababu hamjampinga. Lakini kama watakuwa kwenye nguvu za kupinga, kazi zake zitakufa. Amen. Mambo yake kwa watu yatakoma, kwa sababu watu wamekimbilia kwa Mungu, wamekimbilia kwa yeye anaye nguvu za kupinga. Amen, amen, amen. Hapo mwanzo hatukuweza kwa sababu tulikuwa chini ya utawala wake, but now tuna mamlaka, tuna nguvu, tunaweza, tuko juu ya utawala wake. Mpe Bwana heshima kama upo. Sasa pamoja na majigambo na kutikisa na kusumbua dunia na watu na mambo kwenda mrama mrama kwenye maisha ya watu, bado tunasema shetani anapingika. Shetani ana kazi zake zinapingika, kazi zake zinavunjwa. Kama uko mmoja uliyeathiriwa ya kwamba mambo haya haiwezekani kabisa, nataka nikwambia kwamba shetani anapingika, kazi zake zinapingika, uchawi wake unapingika, uganga wake unapingika, manabii wake wanapingika, majini yake yanapingika, mashetani yake yanapingika, kazi zake zinapingika na kuvunjwa. Mpe Bwana utukufu Yesu Kristo vizuri. Kwa hiyo nipo hapa, niko full armor na nguvu za kutosha ambazo hazina kipimo cha kuzipima, kukutangazia kwamba shetani aliyekuonea anapingika, Na leo kama ukichukua hatua, iko nguvu ya kutosha Ibilisi kukuachilia.